الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: والراسخون في العلم يقولون آمنا به. صدق الله العلي العظيم. Aya hii au kipande cha aya hii, ayatur rasikhina fil ilm, aya ya wabobezi katika ilmu. Naomba aya hii ituongoze kwenye kikao chetu cha 34 katika mlolongo wa vikao tulivyoviita maswali 100 kuhusu Ushia. Kwa ibara nyingine nzuri, swali letu la 34 katika mlolongo wa maswali 100 kuhusu Ushia. Na swali letu hili la 34 ni swali linalouliza kuhusiana na riwaya zinazozungumzia viongozi na maimamu kwamba ni 12 baada ya Mtume. Tutajikita kwenye swali la leo, riwaya zilizopokelewa kutoka kwa Al-Imam Sadiq, au kwa ibara nyingine nzuri, ni zipi hadithi zilizopokewa kutoka kwenye kinywa cha imamu wa sita katika maimamu wa watu wa nyumba ya Mtume, al-Imamu Sadiq alayhi salam, au kwa ibara nyingine nzuri, ahadithun sadiratun anil Imam Sadiq alayhi salam, ma hiya? Hadithi, riwaya zilizopokelewa kutoka kwa al-Imamu Sadiq alayhi salam kuhusiana na imama, maimamu 12, riwaya hizo ni zipi? Kwa hivyo kikao chetu cha 34 au swali letu la 34 ni swali hilo linalohusiana na maimamu 12 kutoka kwenye kinywa cha al-Imamu Sadiq Sayyiduna Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Na kwenye kikao chetu hiki cha leo, aya hii niliyoisoma mbele yenu, aya hii tuongoze kwenye kikao chetu hiki cha 34. Aya ya Arrasikhuna fil ilm, aya ya wabobezi, watu waliozama katika ilmu. Aya hii tuongoze na iwe nukta yetu ya kwanza. Thiqatul Islam Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini rahmatullahi ta'ala alai, kwenye kitabu chake cha Al-Kafi ametoa hadithi sahihi kutoka kwa al-Imamu Sadiq akisema kwamba al-Imamu Sadiq amesema, sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu amefaridhisha kutiiwa. Sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu amefaridhisha kutiiwa. Ahlul Baiti, al-Imamu Sadiq anasema Ahlul Baiti kutiiwa ni lazima, ni fardhi. Alafu anasema na sisi ndiyo wale waliozama na kubobea katika ilmu, waliozungumzwa na Mungu ndani ya Qur'an, na sisi ndiyo watu wenye kuhusudiwa, kama tulivyonakili aya ya hasadi jana. Anil Imam Sadiq salawatullahi wa salamuhu alayhi qal nahnu qaumun faradallahu azza wa jalla ta'atana wa nahnu ar-rasikhuna fil ilm wa nahnu al-mahsudun. Unaweza vile vile ukasoma kwenye tafsiri ya Ali ibn Ibrahim al-Qummi rahimahullah, juzuu ya kwanza ukurasa wa 96, warasikhuna fil ilm yaquluna amanna bih, Ali Imran aya ya 7. Kwa hivyo aya ya waliozama katika ilmu naomba ituongoze moja kwa moja na itupeleke kwenye nukta yetu ya pili, ambayo nukta ya pili ni kukumbushana yale yaliyopita. Maswali yaliyopita nyuma, miongoni mwa maswali yaliyoulizwa lilikuwa ni swali kwamba ushia umeanza lini? Alhamdulillah, tukaweza kuthibitisha ya kwamba ushia umeanza kipindi cha mtume mwenyewe yuko hai, na wakapatikana maswahaba kipindi cha mtume walioitwa mashia wa Ali. Lakini si hivyo tu, bali mtume mwenyewe ametamka wazi wazi mbele za maswahaba wake iliposhuka aya inayosema hakika wale walioamini na wakatenda mambo mema hao we ni viumbe bora. Innal ladhina amanu wa amilu salihat ulaika hum khairul bariya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, akamwishiria Ali kwa kumwambia hum anta wa shi'atuk, hao khairul bariya, Hao viumbe bora wanaosemwa na Mungu ni wewe na Shia wako. Kwa hivyo Mtume amelitamka neno Shia, lakini vile vile akaweka misingi ya ushia ambao ni uongozi baada ya Mtume kuondoka duniani. Lakini tukanakili rai na taarifu tofauti za kuonyesha ushia ni nini. Kwa ujumla wake tukatoka na natija ya kwamba ushia ni muendelezo wa Uislamu ule ule wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwa ibara nyingine nzuri, mwelekeo aliyokuwa anautaka Mtume uwe kwa ajili ya Uislamu, mwelekeo huo ndiyo tunaouita ushia. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wa ali alipambana kuhakikisha haondoki duniani ila anamtangaza mtu ambaye ndiyo atakayerithi kiti chake, ndiyo atakayekaa kwenye meza yake. Mtu huyo ni nani? Mtu huyo Mtume akamtangaza waziwazi, si mara moja wala si mara mbili, Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na Mtume sallallahu alayhi wa ali hakutosheka tu na kumtaja Ali, bali na viongozi baada ya Ali vile vile Mtume akawataja. Akawa Mtume ndiyo mtu wa kwanza aliyeweka misingi ya ushia. Kilipokuja kipindi cha Al-Imamu Al-Baqir na Al-Imamu Sadiq alayhi assalam, kutoka kwenye miaka ya 50 na mpaka kwenye karne ya kwanza na nusu, mpaka kwenye miaka ya 50 na, maimamu wakapata nafasi na fursa, wakaweza kuikita na kuibainisha misingi ya Uislamu halisia aliyoutaka Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa likazungumzwa kwa nguvu mno jambo la imama, jambo la uongozi baada ya Mtume. Tukaona hadithi kutoka kwa Al-Imamu Al-Baqir, tukaona hadithi kutoka kwa Al-Imamu Sadiq, ambapo leo ndo tunaona hadithi za Al-Imamu Sadiq, na jambo la uongozi likazungumzwa kwa nguvu kubwa kulingana na umuhimu wake na uzito wake. Sasa tuanze na hadithi za Al-Imamu Sadiq, tumalizie leo hadithi za Al-Imamu Sadiq kwenye swali letu la 34. Hadithi ya kwanza ambayo imenakiliwa kwenye kitabu cha Al-Khisal cha Sheikh Saduq, na hadithi ya pili imenakiliwa vile vile kutoka kwa Kifayatul Athar cha Al-Khazzazi Al-Qummi, lakini vile vile kutoka kitabu cha Kamaluddin na Uyunu Akhbaru Ridha ya Sheikh Saduq. Hadithi ya kwanza, Al-Imamu Sadiq anasema maimamu ni 12. Qala alayhi salam al-a'immatu 12, maimamu ni 12 bila taaliki. Hadithi ya pili, imamu anasema nahnu 12 mahdiyan. Allahu akbar, sisi ni 12 viongozi, sisi ni viongozi 12 ambao tunawaongoza watu.
Kwa hiyo maimamu 12 kazi yao ni kuwaongoza watu njia iliyonyooka, ndiyo kazi yao. Nahnu 12 mahdiyan. Hadithi ya tatu ni kutoka kwa Abdullah bin Abil Hudhail. Bwana mkubwa huyu saala al-Imam as-Sadiq alayhi salam anil imamati fi man tajib. Naomba nisikilize kwa makini hapa. Nani anastahiki kuwa imamu? Abdallah ibn Abil Hudhail anamuuliza al-Imamu Sadiq alayhi salam, nani anastahiki kuwa imamu? Nani anastahiki kuwa kiongozi? Wama alamatu man tajibu lahu al-imama, yule ambaye uimamu kwake ni lazima ana alama gani? Ana ishara gani? Al-Imamu Sadiq akasema, inna ad-dalila ala dhalik wal hujjata ala al-mu'minin wal qa'ima bi umuri al-muslimin wan natiqa bil Qur'an wal alima bil ahkam akhu nabiyillah sallallahu alayhi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa khalifatihi ala ummatihi wa wasiyihi alayhim wa waliyuhu alladhi kana minhu bimanzilati Haruna min Musa المفروض الطاعة بقول الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Abdallah bin Abi Hudhaili anauliza kuhusu imama, nani anastahiki kuwa imamu na imamu ana alama gani? Al-Imamu Sadiq anajibu, anasema kiongozi anayestahiki kuwa imamu na mtu ambaye ndiyo hoja kwa waumini wote na mtu ambaye atasimamia mambo ya Waislamu na mtu ambaye atatamka kwa Qur'an, hatotamka kwa matamanio yake binafsi, na mtu anayejua ahkam, anayejua sheria ni nani? Ni ndugu yake Mtume wa Mungu sallallahu alayhi wa ale, na khalifa wake kwa umma wake, na wasii wake juu yao, na walii wake ambaye alikuwa yeye walii wake Mtume, daraja lake ni kama lile daraja la Haruna kwa Musa. Mtu huyo amefaridhishiwa kumtii ndani ya Qur'an. Mungu aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume na wale wenye mamlaka katika nyinyi. Enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume na wale viongozi miongoni mwenu. El-Imamu Sadiq ametaja sifa za kiongozi, mtu ambaye ni hoja kwa waumini. Waumini wanakwenda kumuuliza masala, akiyatolea hukumu yake na fatwa yake, watu wanaondokana kwenye changamoto na tatizo. Ndiyo maana ya hoja, na ndiyo maana khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab Akatamka mwenyewe waziwazi, laula Ali lahalaka Umar, lau si Ali Umar angeangamia. Kwa nini? Kwa sababu alitatua masala ya kidini baada ya kuulizwa na kufuatwa, kwa kuwa yeye ndiyo hujja, wal hujjatu ala almu'minin. Lakini sio hivyo, anastahiki ukhalifa. Al-Imamu Sadiq anasema ni yule ambaye alikuwa amesimamia mambo ya Waislamu, na ndivyo alivyokuwa Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Alisimamia jambo la Uislamu, alisimamia Uislamu. Na pale alipoona Ali kuna haki yake, haki yake anaikosa, haki yake amedhulumiwa, lakini kwa maslahi ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Pamoja na hayo, Ali alitanguliza maslahi ya dini, alitanguliza maslahi ya umma na maslahi yake binafsi au na mambo yanayomhusu yeye akayaacha kando. Tumemuona kwenye suluhu yake na Muawiya, tumemuona misimamo yake na Muawiya, tumemuona tasarufu zake al-Imam Ali na Muawiya, alqaimu bi umuri almuslimin. Walipomzingira khalifa watatu Uthman ibn Affan na wakamuua khalifa watatu wa Waislam, aliyesimama kuhakikisha maji yanamfikia Uthman alikuwa ni Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Amirul Mu'minin Ali akasimamia yeye mwenyewe kuzikwa kwa Uthman baada ya umma kukataa kumzika Uthman. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba jambo la Uislamu msimamizi wake alikuwa ni Ali. Al-Imamu Sadiq anasema anayestahiki ukhalifa baada ya mtume ni Ali, kwa sababu ndiye msimamizi wa mambo ya Waislamu, lakini ndiyo anayetamka kwa Qur'an, na mwenyewe mtume ameshamwambia, akamwambiaje? Aliyun ma'al Quran wal Qur'anu ma'a Ali. Ali yuko pamoja na Qur'an na Qur'ani iko pamoja na Ali, yaduru ma'ahu kaifa madar. Lakini Mungu ameamrisha atiiwe pasi na kujadili. Atiu Allah wa atiu rasula, atiiwe mtume pasi na mjadala. Alafu wa ulil amri minkum. El-Imamu Sadiq anasema aliyeamriwa atiiwe pasi na kujadili, mkichwa wao ni Amirul Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Almausufu biqawlihi azza wa jal. El-Imamu Sadiq anaendelea, anayestahiki kuwa mrithi wa kiti cha mtume aliyesifiwa ndani ya Qur'an, Mungu aliposema hakika hapana vingine, mtawala wenu ni Mwenyezi Mungu na mtume wake na wale walioamini ambao wanasimamisha swala na hali ya kuwa wanatoa zaka na hali ya kuwa wao wamerukui, na wanatoa zaka na hali ya kuwa wao ni wenye kurukui. Aliyetangazwa akaitwa kwa wilaya, ambaye uimamu wake ulithibitishwa siku ya Ghadir Khum, Mtume aliposema maneno yafuatayo. Bado al-Imamu Sadiq alayhi salam anamjibu nani? Anamjibu nani? Anamjibu Abdallah ibn Abil Hudhaili. Nani anastahiki kuwa kiongozi baada ya Mtume? Nani anastahiki kuwa wasii wa Mtume na mrithi wake? Al-Imamu Sadiq anaeleza sifa zake. Katika sifa zake amesifiwa na Mungu ndani ya Qur'an. Haki ya kiongozi wenu ni Mwenyezi Mungu na mtume wake na wale walioamini. Wale walioamini wanaotoa zaka hali ya kuwa merukui ni Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na ukhalifa wake na uimamu wake ukapigwa muhuri siku ya Ghadir Khum, wakati mtume aliposema alastu aula bikum, alastu aula bikum minkum bi anfusikum, mimi si ndio bora zaidi, mimi si ndio ninastahiki zaidi kuliko nyinyi? Wakasema bala, hapana, wewe ndiye mwenye mamlaka yote kwetu sisi. Mtume akasema basi faman kuntu maulahu fa aliyun maula, basi yule ambaye mimi ni mtawala wake, mimi namsimamia mambo yake, kuanzia sasa Ali ndiyo anayemsimamia mambo yake. Allahumma wali man wala, Mungu anayemfuata Ali, anayemfanya Ali ni kiongozi, Mungu kuwa naye huyo katika harakati zake na katika mambo yake. Waadi man ada, Mungu mfanye adui yoyote atakayemfanya uadui Ali. Wansur man naswara, Mungu msaidie atakayemsaidia Ali. Wansur man naswara wa khadhul man khadhala, na yoyote atakayemtelekeza Ali, Mungu nakuomba ya Rabbi na wewe umtelekeze. Wansur man naswara wa khadhul man khadhala. Alafu mwenyewe al-Imamu Sadiq akatamka wazi wazi, akasemaje? Akasema dhaka Ali ibn Abi Talib amiril mu'minin. Ha! Naomba salawatu hapo. Akasema huyo mwenye vigezo hivyo na huyo mwenye sifa hizo ni Ali ibn Abi Talib amirul mu'minin, kiongozi wa waumin, wa imamul muttaqin, na imamu wa wacha Mungu, wa imamul muttaqin wa qaidul ghurril muhajjalin, na kiongozi wa watu wenye alama maalumu kwa sababu wanakwenda peponi. Nkambanga mkono mavingarugovya. Huyo mwenye sifa hizo, dhaka Ali ibn Abi Talib amirul mu'minin wa imamul muttaqin, kichwa, wa qaidul ghurril muhajjalin, wa afdalul wasiyin, na mbora wa mawasi wote kutoka kipindi cha Adam mpaka kufika Mtume Muhammad, mbora wa mawasi aliyehusiwa ambaye si mtume ni Ali ibn Abi Talib. Haya, Twende mbele baba. Wa afdalul wasiyin. Alafu naomba salawatu kabla kutaja hii inayokuja. Wa khairul khalqi ajma'in baada Rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mzunguka mmanya mwachenye. Elimamu Sadiq anasema huyo anayestahiki kuwa kiongozi ni Ali ibn Abi Talib, wa khairul khalqi ajma'in, na mbora wa viumbe wote baada ya Mtume Muhammad. Haya haya haya, thumma alhasanani sibta rasulillah, kesha ni Hasani na Hussein wajukuu wa Mtume Muhammad. Alafu twende baba, twende twende, wa ibna khiratin niswan thumma alhasanani, kesha Hasan na Hussein sibta rasulillah wa abna khirati niswan, na watoto wa kiume wa mwanamke bora duniani kuliko mwanamke yoyote. Baada ya hao thumma Ali ibn al-Husayn, sawa, thumma Muhammad ibn Ali, thumma Jaafar ibn Muhammad, thumma Musa ibn Jaafar, thumma Ali ibn Musa, thumma Muhammad ibn Ali, thumma Ali ibn Muhammad, thumma Al-Hasan ibn Ali, thumma Al-Hasan ibn Ali, thumma Ibn al-Hasan alayhi afdalu salati wat-taslim. Maimamu hawa Ali ibn Abi Talib, Hasanul Mujtaba, Husain al-Shahid, Ali ibn al-Husain, Muhammad ibn Ali, Jaafar bin Muhammad, Musa bin Jaafar, Ali ibn Musa, Muhammad ibn Ali, Ali ibn Muhammad, Hasan ibn Ali, Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Imamu anaendelea kusema wahum itratu rasuli sallallahu alayhi wa alihi, na hiki ni kizazi cha Mtume Muhammad, almarufuna bilwasiyati walimama, hawa wanajulikana kwamba ndio waliohusiwa. Wanajulikana hawa ndio waliohusiwa na hawa ndio maimamu, na Uislamu uchukuliwe kutoka kwao. Almarufuna bilwasiyati walimama la takhlu al-ardu min hujja, haiwezekani ikawa ardhi haina kiongozi, haiwezekani ardhi ikawa haina hujja. Walhujjatu ala ahli dunya ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, dunia itaendelea kuwa na hujja, kuwa na msimamizi mpaka siku dunia itakapofika mwisho. Wa kullu man khalafahum dalun mudhil, na yote mwenye kuwakhalifu hao amepotea na anapoteza watu. Narudia tena, na yote mwenye kuwakhalifu hao amepotea na anawapoteza watu. Tarikun lilhaqi walhuda, huyo ameacha haki na muongozo wa kisawasawa.
Wahumul muabbiruna anil Quran. Oh. Na wao ndio wanaoweza kuitafsiri na kuitaawili Quran. Ukitaka kujua kwamba wao ndio wanaoitambua vizuri Quran, angalia kuna baadhi ya aya ukizisoma hupati majibu. Hupati majibu mpaka waulize wao. Kwa mfano, angalia hii aya tunayosoma kila siku, ihdina siratal, tuongoze njia iliyo. Aya hii tuongoze njia iliyonyooka wanaisoma Waislamu wote. Mabohora wanaisoma sawa sawa, Maismailia wanaisoma, sijui maduruzi wanaisoma, maibadhi wanaisoma, masalafi wanaisoma, mawahabi wanaisoma, salafia jadida wanaisoma, salafia kadima, maana salafia mafungu mengi kweli kweli, salafia takfiria wanaisoma, mashafi wanaisoma, mahambali wanaisoma, kila mmoja anasoma ihdina siratal. Sasa siratul mustaqim ni ipi? Wakasema siratul mustaqim ni Quran. Lakini sote tunasoma Quran. Ha? Wale wanaua watu kule Syria, wale wanaua maduruzi kule Syria, Suwaida, wale si wanaisoma Quran? Si wanaiamini Quran? Sasa mbona hawajaongoka? Ihdina siratal. Wengine wanasema sirat ni dini, tuongoze kwenye dini iliyonyooka. Ipi? Dini ya kukufurishana, ya kuchinjana ile ya Syria? Dini ya Bin Laden? Dini ya Zarqawi? Dini ya Mulla Umar? Dini ya Jaishu Sahaba? Dini ya Boko Haram? Dini ipi? Sasa ukirudi kwa aimmatu ahli albayt wanakuambiaje? Ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka ni ipi? Njia iliyonyooka ni ile njia ya ahlul bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Wahumul muabbiruna anil Quran wanatiquna anir rasuli sallallahu alayhi wa alihi bil bayan, na wao ndio wanaotamka sawa sawa maneno ya mtume. Wewe kichwa, wewe unaweza kweli kutoa taabiri za mtume wewe? He? We Mzaramu wewe kutoka Manarumango, unaweza kweli ukaabiri ukatoa mtume ukamwelewa kisawasawa? Sasa ukitaka kujua maneno ya mtume sallallahu alayhi wa ali, nenda kasome maneno ya Ali katika Usulul Kafi. Nenda kasome maneno ya Ahlul Bait katika Usulul Kafi, ndio utaona mtume si wa kawaida. Lakini ukimsoma mtume kwenye hadithi walizozipokea Wazaramu wa Manarumango, utamuona mtume ni mtu wa kawaida tu, hana fasaha yoyote, hana bayani yoyote. Lakini kamsome mtume kwenye kinywa cha Ali. Ha. Msome Ali kwenye khutbatu tauhid. Msome Ali anapowazungumza Ahlul Bait, fa aina tadhhabun wa anna tuufakun wal a'lamu qa'imatun wal ayatu wadihatun wal manaru mansubatun fa aina yutahu bikum. Angalia lugha hiyo, balagha.
Ukitaka kumjua mtume ni baligh, nenda kamsome mtume kupitia kinywa cha Ali. Nenda kamsome mtume kupitia kinywa cha Zainul Abidin. Sikiliza maneno yalivyokuwa mazito haya. Maneno ya Ali, alafu naweza nifunge kikao changu cha leo. Angalia maneno ya Ali. Ha? Allahumma ya man dala'a lisana as-sabahi binutqi taballuji wasarraha qita'a al-layli al-mudhlimi bighayahi bitalajluji wa atqana sun'a al-falaki ad-dawari fi maqadiri tabarruji wa sha'asha'a diyaa ash-shamsi binuri ya man dalla ala dhatihi wa tanazzaha an mujanasati. Sasa hapa ndio utamtambua mtume alikuwa ni balighi na fasaha. Lakini ukienda kumsoma mtume kwa kupitia Wazaramu wa Manarumango, utampata mtume kwanza anakojoa wima, mara mtume mwenyewe amesahau, yuko katika swala anakata swala, kwenye nguo yake kuna manii, alikuwa hajaoga janaba, anakata swala. Umemsoma kupitia vitabu vya Wazaramu wa Manarumango. Naomba salawatu kwa sababu kuwataja Wazaramu hapo. Nenda kaiangalie fasaha ya mtume kwenye kinywa cha Zainul Abidin. Sayyidi akhrij hubba dunya min qalbi wajma' baini wa baina al-Mustafa khiratika min khalqik wa a'azzi al-mursalina ilayk wanqulni ila darajati at-taubati ilayk faqad afnaytu bitaswifi wal amali umri وقد نزلت منزلة الآيسين من عملي فمن يكون أسوأ حالا مني إن أنا نقلت على مثل حالي إلى قبري لم أمهده لرقدتي ولم أفرشه بالعمل الصالح لضجعتي وما لي لا أبكي. أي والله مولاي الصادق anasema والناطقون عن الرسول صلى الله عليه وآله بالبيان وأن من مات ولا يعرفهم مات ميتة, na kwamba mwenye kufa na hawajui wao atakufa kifo cha kikafiri. Na riwaya zimejaa hata kwenye Bulughul Maram, man mata wa laysa fi unuqihi bai'a mata mitatan jahiliya, mata mitatan jahiliya. Na ndiyo maana kila siku ya asubuhi tunaweka ahadi na tunaweka bai'a na al-Imamu al-Hujja, tunamwambia tupo tunakutii, Allahumma inni ujaddidu lahu fi sabihati yaumi hadha wa ma ishtu min ayami ahadan wa aqdan wa bai'atan lahu la ahulu anha Allahumma ja'alni min ansarihi wa ahwanihi. Haitaki salawatu hiyo. Wa anna man mata wala ya'rifuhum mata mitatan jahiliya wa dinuhumul wara, na dini yao ni kujichunga na haramu, wal ifa, na kujiepushia na mambo ya ovyo ovyo, wasidqu, na ukweli, wasalahu, na wema, walijtihad. Haulai abai fajini bimithlihim idha jama'atna ya jarirul majamiu. Hawa mimi ndio baba zangu, hawa ndio viongozi wangu. Sasa kama wanao wazuri kama hawa niletee. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana atina fid dunya hasana Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban naril hariq. Allahumma rabbana da'awnaka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin. Tuondolee aina zote za matatizo na mabalaa na changamoto na Waislamu wote. Farij alaina jami'an wa ala kafati almu'minin. Tufungulie milango ya riziki, tulinde, tuhafidhi, tuondolee changamoto, tupe mwisho mwema na waumini wote ya Rabbal alamin. Farij alaina jami'an wa ala kafati alhadirin. Tuondoshe changamoto zote tulizokuwa nazo sisi tuliohudhuria hapa, tufungulie milango ya riziki, tupe kheri, tupe vichwa vyenye kuelewa, tupe ilmu ya Rabbal alamin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'a salawati thalatha marrat ala hubbi az-zahra bi a'la أعلى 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 أصواتكم.
نبي.